Nasema jinsi ya kushinda vita vya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kushinda vita vya nini?
Vya maneno.
Vya maneno. Nimewahi kufundisha sehemu habari ya vita na kasema vita ni makabiliano kati ya sehemu moja na sehemu nyingine, na yote hayo huwa yanafanyika yakiongozwa na nini? Na silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vya aina yoyote ile ni vita ambavyo ni makabiliano kati ya upande mmoja na upande mwingine, na lengo la vita huwa ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati unapigana vita, ukae unajua ya kuwa kwamba mwenzio ana lengo la kukuharibia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vita viko vya aina nyingi tu. Kuna vita vya kutumia silaha kati ya mtu na mtu, na kuna vita baridi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu anakuwa na vita na wewe na wewe hujui, anakupiga vita. Hivi vita vinaitwa vita vya maneno, na ndivyo tutaka tuangalie jinsi ya kuvishinda hivyo vita vya maneno. Uko unatembea kazini, uko kwenye kazi yako vizuri, na nyuma kuna mtu anataka hiyo kazi iharibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakupiga vita chini kwa chini, anahakikisha anaharibu, yani chini kwa chini, na wewe hujui, lakini ni vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara umefika ofisini, unashangaa, unaambiwa wewe kuanzia leo hatukutambui, na bosi amekuwa mkali kwa sababu mpiga vita ameshafaulu. Wewe hujui kama umeshapigwa. Wewe unafika unashangaa vizuri, hata umeomba, umeenda kama kawaida, unachukua mafaili yako, unaambiwa kuanzia leo wewe hakuna nini, hakuna kazi. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna vita hiyo hiyo, vita baridi. Na vita kwa Mkristo, aidha unataka ama hautaki, bado wewe unapigana vita mpaka siku ya kufukiwa katika udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tuko falme ngapi? Mbili. Sisi ni wana wa Mungu na huu ni ufalme wa giza, na wenyewe unapambana kuhakikisha unaangusha ufalme huu ili upate na wenyewe nini? Wafuasi. Kwa hiyo vita vinaweza vikawa kati ya ndugu na ndugu, jamaa na jamaa, familia na familia. Nafikiri mmeona watu wengi wakigombania mashamba, wamezaliwa pamoja, baba yao ni mmoja, lakini hawaelewani, hata wanakatana mapanga. Kwa sababu gani? Ni vita. Sasa kuna vita ya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita ya nini?
Ya maneno.
Vita ya maneno iko katikati ya watu, hasa makanisani. Unaweza kusimama kufanya huduma yako na watu katikati wakakuinulia vita. Vita wanaoinua juu yako ni kwamba huyu mtu huyu ni mchawi, huyu mtu halalagi kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu hastahili kusimama hapo, huyu mtu hastahili kufanya hivi. Yaani wanakupiga vita ili kuhakikisha huduma yako inafanyaje? Inayumba. Huduma yako inayumba. Sasa huduma yako ikiyumba na baadaye ikaanguka, tayari umeshindwa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa namna ya kushinda vita ya maneno, moja, kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna ya kushinda vita ya maneno ni kufanyaje? Kukaa kimya. Isaya 53 mstari wa 7. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 7. Mtu atafute hapo Isaya 53 mstari wa 7.
Isaya 53 mstari wa 7 inasema, alionewa lakini alinyenyekea, Wala hakufunua kinywa chake.
Ndiyo.
Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo
Anyamazavyo
anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake.
Amen. Tulia hapo. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, asante kwa sababu ya uwezo wako, asante kwa sababu ya wewe kuwa ndo mwalimu wetu. Tunajifunza habari ya vita vya maneno na jinsi ya kuvishinda. Tunaomba Bwana ukapate kulibariki neno, tubariki na sisi, na Bwana utusaidie kuliweza kuliishi katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema ya kuwa kwamba vita vya maneno, kama unataka kushinda vita vya maneno, usirudishe maneno kwa maneno, usisimame kukabiliana. Biblia inasema katika Isaya 53 mstari wa 7, alionewa lakini alinyenyekea.
Alinyenyekea.
Walimsema vibaya, lakini akawa kama kondoo aliyetulia akitolewa manyoya. Kwa sababu gani? Kama yeye naye angelisimama na kurudisha, ina maana vita vingekuwa vikali, makabiliano yangekuwa makali, mwisho wake ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama uko kwenye vita hivi, vita vya maneno, watu wanakusema maneno mabaya, wanataka wakuharibie huduma, wanataka wakuharibie mipango yako, wanataka wakuharibie kazi, wanakuzunguka kwa bosi, wanazungumza maneno mabaya mahali pale, wanakunenea mambo yasiyokuwa na maana, wanakunenea vitu visivyokuwa na maana. Jambo la kwanza ni kukaa nini? Kimya.
Kimya.
Isaya 53:7 inasema alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni wanadamu. Ukisikia watu wamekukalia vibaya pale senta kabisa vizuri, unaonaje?
Sio mbaya.
Sikia vibaya. Sasa utashindaje ili upunguze mambo hayo yasiwe mengi? Biblia inasema kaa,
Kimya.
wapambane wenyewe, wakichoka wenyewe wakuache wewe mwenyewe. Usirudishe. Ukisimama kurudisha, unachochea, unasababisha vita inakuwa kali zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea. Namba 2, epuka mabishano yasiyo na faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 2, uepuke mabishano yasiyo na nini? Yasiyo na faida. Timotheo wa pili 2:28. Huyo Timothy, kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 28. Na haifiki mbona?
Haifiki.
Kitabu cha Timotheo wa pili 2, ngoja tuangalie.
25. Naona ni 25. Akiwaonya kwa upole wao na kuijua ukweli,
Timotheo, ngoja niangalie hapa.
washindanao na ila.
Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2, hakuna na yenyewe ifiki 28. Ni kama tumenukuu vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuangalie pointi inayofuata ili kushinda vita. Nasema ushinde ubaya kwa wema. Sasa tutaangalia Warumi sura ya 12 mstari wa 21. Warumi sura ya 12 mstari wa 21. Warumi 12:21.
Warumi 12:21 inasema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika kupigana hivi vita lazima uhakikishe unaushinda nini? Ubaya. Inasema ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakuwa mshindi wa vita vya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozidi kupambana, tunaambiwa kwamba namna ya kwanza ya kuweza kushinda hivyo vita vya maneno ni kukaa kimya. Namba 2, epuka mashindano yasiyo na faida. Namba 3, ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Namba 4, tafuta amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Utafute amani na watu. Warumi sura ya 12 mstari wa 18 unasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mnapokaa katika amani na watu wote, inakupa nafasi, inakupa muda wa kuweza kuepuka mambo mengi, kwa sababu kama mko katika amani, ina maana hamtachukiana. Kama mko katika amani, sasa maneno yatatoka wapi jamani? Hakuna. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi katika amani na watu wote. Namba 5, usilipe kisasi, mwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usilipe kisasi, mwachie nani? Warumi hiyo hiyo 12 mstari wa 19 unasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, anena Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uliwahi kulipa kisasi? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi kulipa kisasi ama umekusudia kulipa kisasi? Kwa sababu nimewahi kuona watu sehemu fulani, hata wanadamu wana mambo mengi ya ajabu. Yaani kwamba mtu alifunga ng'ombe, baada ya kufunga ng'ombe, zile ng'ombe zikakata kamba zikaingia kwenye nini? Kwenye mahindi, zikala kwa bahati mbaya. Yule mwenye shamba kwa sababu amezitambua ni ng'ombe za fulani, naye akazishika zile ng'ombe akaenda kuzifunga kwenye shamba la mwenye nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ili kuweza kushindana na vita vya maneno usilipe kisasi, kwa sababu ukilipa kisasi na yule utakayekuwa umemfanyia, pengine yeye alikufanyia kwa bahati mbaya, inakuwa vita kali. Sasa umetoka kanisani kama hapa, unakuta shamba limeliwa lote na ni ng'ombe zako. Sasa unapeleka nani? Sasa unasema aje hapo? Kwa sababu zimekula kwenye shamba la nani? La jirani. Jirani na yeye kakosa utu, kazibeba naye kaja kazifunga humo humo kwa wewe mwenyewe mwenye shamba. Unaionaje hiyo? Kwa hiyo kama Mkristo, ili uweze kutulia na kuepukana na vita vidogo vidogo hivi, vita vya maneno, Wewe usijilipize kisasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funga moyo hata kama umeumia, maana ukiwa umekasirika na maneno, kadri unavyozidi kuongea, unajua ndivyo unavyozidi hata utalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unakaa unajiuliza, hivi yule mama kabisa ambaye kwenye ugeni nilimwamini hata akawa anapika hapa ndio amenisema hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaishi katika maisha yanayopishana. Kuna mtu anaweza kaja kwako anakusoma tu, unakuja unashangaa, umefika senta unasikia bana, watu msione wanavaa tu hivi, nakwambia hivi, ana kunguni, hana viti. Unasikia hayo maneno kama hayo, ni mchafu, hajui kupamba nyumba, yaani amekaa tu kienyeji kienyeji. Huyo mtu mimi si hey, yaani hata ni vituko, usimuone hivyo. Na wewe hujui, wewe unakuja kuyasikia kwa watu wanaokupenda baadaye. Sasa badala ya kuyasikia wewe, shukuru tu Mungu.
Amen.
Mwambie Bwana, kama maisha yangu ndio bado yako hivi hivyo vyote vile, sitaacha kukaribisha wageni kwangu, nitawakaribisha mpaka utakaponibariki, si ndio? Kwa sababu Biblia inasema endeleeni kuwa na ukarimu mkikaribishana ninyi kwa ninyi. Sasa unashangaa mtu amekuja amekuangalia, yaani fulani bana, mpaka mavi ya mtoto unayakuta yalikuwa tu chini pale, wewe unakuja kuyasikia kando, kwa sababu wewe, yeye ni mnafiki kwako, anakupigia makofi mnaona kama mko sawa. Kwa hiyo usije ukafanyaje, achana na kisasi. Kisasi ni juu ya nani? Juu ya Mungu. Usiongee kwa hasira. Namba 6. Usiongee kwa nini? Kushinda vita vya maneno. Acha kuongea kwa hasira. Timoteo wa Efeso 4 mstari wa 26. Waefeso, kitabu cha Waefeso 4:26.
Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisijwe na uchungu, lisije na uchungu wenu bado haujawatoka. Nirudie. Muwe na hasira,
Muwe na hasira lakini msitende dhambi.
msitende dhambi, Jua lisijwe na uchungu
Usilale na uchungu mpaka asubuhi.
Wenu bado haujawatoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika kushinda vita vya maneno unaambiwa kama umeyasikia hayo maneno, kama umesikia mtu amekuzungumzia hivyo vitu, kama umesikia mtu amekunena vibaya ukakasirika pale jioni wakati umefata nyanya, ama ilikuwa ni saa 6 mchana, ukasikia amekunena vibaya na umekuwa na hasira, Biblia inasema mkikasirika msilale na uchungu mpaka asubuhi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uachane na mambo ya kuwa na hasira, unalala na hasira, unaamka na hasira, umebeba mtu moyoni. Mtu kumbeba moyoni ni mzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamka unaamka naye, ukikaa unakaa naye, ukitembea unatembea naye, ukimuona unamuona, yani wewe unasikia kama kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili uwe na amani kwanza, kama tulivyoambiwa kwenye mistari ya mbele, na kuhakikisha umeshinda, hakikisha usilale na uchungu.
Amen.
Nako ka uchungu, ndugu yangu, usipoomba Mungu kana kujaga kenyewe, kanauma, kanaumiza. Kauchungu ni kachungu. Kwa hiyo unapokuwa na vita na mtu, wakati umemsikia amekunena mabaya, haka ka uchungu baba, kila ukijitahidi kuimba nyimbo za Kristo kanakuja. Kila ukijitahidi ukifikiria yale mema uliyomtendea, mambo uliyomfanyia, vitu anavyokufanyia, mambo aliyokusema, yaani amekusema, amekuzalilisha, kauchungu. Hey, kauchungu bwana.
Kauchungu nikakuomba Mungu akusaidie, maana ni kachungu na nikanaitwa kauchungu na nikachungu hivyo hivyo kalivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili kushinda vita vya maneno tumesema ukae kimya, si ndio? Kaa kimya tu, na ukiwa umekutana na mtu kauchungu, mwambie Bwana, kaka uchungu kana haka, kwa sababu kauchungu mimi nakajua. Watu tumewahi kuoga na uchungu, hata sio eti hivi wanavyosema jua lisizame. Unaamka unaanza nako tena, unalala nako tena, unalala nako hata mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja kaka kutoke, ndio unagundua kwamba kumbe nilikuwa gerezani bwana, nilikuwa gerezani. Moyo unashuka, watu unaona wanakonda, watu wanakonda. Kuna watu uchungu umewamaliza, uchungu juu ya waume zao, uchungu juu ya watoto, uchungu juu ya familia, wengine wana uchungu juu ya majirani, yani hataki amuone mwingine ana uchungu, yani uchungu hauishi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshangaa mpendwa, umekuwaje? Umekuwaje mpendwa? Ah, niko sawa. Lakini wanaokuona wanakuona hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaokuona wanakuona hauko sawa. Mimi nimewahi pita kwenye wakati mwingine mgumu wa maisha haya ya kuanzaanza tukiwa bado vijana. Yaani unatembea unalia, lakini wewe unajidanganya uko sawa, ila wanaokuona wanakuona unalia. Hulii machozi, lakini wanakuona unalia, mpaka mtu anakuuliza ni nini, na umejifanya nini? Hakuna. Kwa sababu moyo ukiwa na itirafu, moyo ukiwa na mzigo ndani, hata kama umepaka mafuta bado sura itajikunja, kwa sababu moyo uliochangamka ni dawa. Unaona? Lakini kunyanzi la uso huwa linaumiza nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 7, usimjibu mpumbavu. Usimjibu mpumbavu. Methali 26 mstari wa 4. Methali 26 mstari wa 4. Kitabu cha Methali 26 mstari wa 4. Inasema hivi.
Inasema
ndio.
Usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Usije ukafanana naye.
Eti usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, kwa sababu utafanana naye. Mstari wa 5, usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, usije ukawa kama mwenye hekima machoni pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti usimjibu mpumbavu usije ukafanana naye. Yaani mtu amekuletea mambo ya ajabu na wewe umekazana kumjibu, na ni mpumbavu huyo mtu, ni mpumbavu. Sasa na wewe unajibu kipumbavu. Kwa hiyo mnakuwa mmekutana wapumbavu wawili. Kama mmekutana wapumbavu wawili, hapo ndipo mtu huwa anajionyesha kwamba ngoja nikuonyeshe, maana kuokoka sio ujinga, kuokoka sio nini, ngoja nikuonyeshe kwa kwamba mimi na mimi huwa ni hatari. Kwa hiyo mnaanza kujibishana, sijui mwangalie nini nini, ah, wewe utanieleza nini, sijui wewe utanifanyia nini, wewe sijui nini nini nini. Kwa sababu gani? Umeshindwa namna ya kushinda vita vya maneno, tayari uko ndani ya vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili hivi vita vya maneno uviepuke, achana na kuingia ndani ya vita. Wewe kaa kando na uwanja wa vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapoingia ndani ya kuingilia kujibizana na upumbavu, ina maana umeingia ndani ya ulingo tayari na umeshashika silaha za maneno. Kwa hiyo huyu anarusha neno na huyu anarusha neno, huyu anarusha neno na huyu anarusha neno. Sasa unaona hapo mjao wapumbavu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kushinda vita vya maneno ni kuhakikisha haumjibu mpumbavu.
Amen.
Amen.
Hata mtu akija akakwambia hata wewe mnasali nini pale sijui nini, wewe nyamaza. Ah, hata hawa ni vichawa wachache wamechanganyikiwa. Wewe nyamaza, Bwana ajitwalie utukufu, kwa sababu kisasi ni cha kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na tunajifunza habari za kushinda nini? Vita vya maneno. Hivi si vita vingine. Hii si misingi ya kushinda vita vya shamba. Hii si misingi ya kushinda vita sijui vya ukoo, eti sijui vita vya nchi na nchi. Hivi ni vita vya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kuvishinda hivi vita vya maneno, kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kushinda vita vya nini?
Vya maneno.
Vya maneno. Tumeangalia, tumefika namba ngapi? Namba 7, si ndio? Namba 7 inasema usimjibu mpumbavu ili usije ukafanyaje? Ukawa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana unapomjibu mpumbavu unakuwa kama yeye, kwa sababu amenena ya kipumbavu, lazima nawe utamjibu upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usimjibu mpumbavu usije ukawa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote mtafanyaje? Mtafanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 8, tunza amani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 8, jinsi ya kushinda hivi vita vya maneno ni kutunza nini?
Amani.
Amani. Ukiwa na amani bwana, wewe kwako yote yanakuwa tu sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma Isaya 30 mstari wa 15. Isaya 30 mstari wa 15. Isaya 30 mstari wa 15.
Isaya 50 30 mstari wa 15 inasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa.
Ndio.
Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamukukubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Umesikia hiyo? Kuna neno kutulia hapo, yaani kwamba kuna kutulia. Tulia wakati uko kwenye vita vya maneno, wakati mambo yanakuibukia, tulia. Huko ndio kuna nguvu, huko ndio kuna ushindi. Wewe tulia tu, maana kisasi ni cha nani? Cha Mungu. Namba 9, ili kushinda vita vya maneno unatakiwa uwe na kiasi, uwe mwepesi wa kusikia na mwepesi na si mwepesi wa kusema. Eti uwe
Mwepesi wa kusikia, sio mwepesi wa kusema.
Hiyo kali. Uwe mwepesi wa kusikia, lakini usiwe mwepesi wa kusema. Wanakuletea maneno bwana, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie bwana, tangu umetoka hivi tumesikia hili, tumesikia lile, wamesema hivi, wamesema kile, wakaongeza na hili, wakamaliza na lile, wakazungumza tena na hili, wakaongeza jingine. Si umesikia? Usiseme. Usiwe sasa wewe mwepesi kwamba akiwa bado anakueleza eti wamesema kwamba eti wewe ni mchawi. Hapo hapo umesha mwepesi sasa wa kusema subiri, huyo ni nani aliyekuwa anasema hayo? Huyo ni nani? Siwezi nikamsema hivyo hivyo ulivyokasirika, siwezi. Sikiliza.
Mimi hawanijui kwa sababu mimi ni nini? Wewe ukisikia kwa kwenye vita usiwe mwepesi wa kusema sema, sikia, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mambo tunayojifunza tunayaweza kweli? Maana hata tukijiangalia wengine hapa tunaofundisha pia tunaweza tukajikuta mle ndani hatumo, kusikia na kunyamaza. Hebu niambie hata kama ni wewe. Si tunaanzaga tu, nilijua tu huyo mpaka atakuwa tu ni mtumishi. Atakuwa ni mtumishi, maana ile siku hilo jambo linatokea tulikuwa naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa naye. Kwa hiyo ukisikia katika vita vya maneno, wewe hakikisha unachokifanya usiwe mwepesi wa kusema, uwe mwepesi wa kusikia na kunyamaza. Vita unavishinda kirahisi. Si ukishasema neno ujue umeshatibua vile vitu viko ndani. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19. Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 19. Vitabu vya Yakobo katika nyaraka ndio tunapata hapo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19. Nitasoma. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Aise, jamani, Mwenyezi Mungu tusaidie katika hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe wepesi wa kusikia, lakini tusiwe wepesi wa kukasirika. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumejifunza habari ya jinsi ya kushinda vita vya nini? Vya maneno. Vita vya maneno vinashindwa tu kwa kukaa kimya. Ukiingia katika kujibizana tayari uko katika uwanja wa nini? Wa vita. Na haviwi vyepesi. Vita vya maneno ni vikali. Vita vya maneno vinaweza kukufanya mtu kaharibikiwa. Vita vya maneno vinaweza vikasababisha mtu akajinyonga, si ndio? Vita kidogo tu unashangaa mtu kabisa vimekutoa katika nini? Katika mstari na kumtumikia Mungu. Namba 10 na mwisho, jinsi ya kushinda vita vya maneno. Wabariki wanaokulaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka sura ya 6 mstari wa 28. Wabariki wanaokufanyaje? Wanaokulaani. 6:28. Wabariki wale wanaokulaani. Luka Mtakatifu.
Luka Mtakatifu 6:28 inasema, Wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeni wale ambao wawaoneange ninyi.
Ndiyo. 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 Ili kushinda vita vya maneno, pointi yetu ya mwisho inasema wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi, waombeni wale ambao wanawaonea ninyi. Wamekuonea. Yaani ni hayo mambo anayosema wanakuonea, lakini wabariki. Wanakuudhi kwa sababu ya vikao wanavyokukalia. Kuna vitu ambavyo wanakuzungumzia. Biblia inasema waombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waombe tu. Waombe. Wewe waambie Bwana hawajui walitendalo. Akupigae shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Nasikia maneno ya Yesu, mafundisho ya mwalimu wa walimu.
Kwamba kama mtu ameamua kukufanya hivi, wewe potezea. Kama ameamua kukunyang'anya hata kampaka kidogo, akakalazimisha kwamba ni ka kwake na ukaona yeye anaona kanamfaa, wewe mpigie katani tu. Sasa kama atavuka na hako kuja mbele, huyu anatafuta maneno. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio Kristo. Hizo ndio njia za namna ya kuweza kushinda vita vya maneno. Usikabiliane katika vita vya maneno kwa kurudisha neno kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kuwa kwamba jinsi ya kuepuka vita vya maneno, namba 1, kaa kimya. Namba 2, epuka mashindano yasiyo na faida. Namba 3, ushinde ubaya kwa wema. Tukasema namba 4, tafuta amani na watu wote. Namba 5 tukasema usilipe kisasi, mwachie Mungu. Namba 6 tukasema usiongee kwa hasira wakati umekuwa katika yale maneno, utaingia katika vita na mapambano mengine ambayo itakuwa ni vigumu kuyazima na yatakuletea uchungu unaokatazwa kulala nao. Namba 6, usiongee kwa hasira. 7, usimjibu mpumbavu, utakuja kuona kama mpumbavu. Namba 8, tunza amani yako. 9, uwe mwepesi wa kusikia na si mwepesi wa kusema. 10, wabariki wanaokulaani. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza, tufunike macho yetu. Mtakatifu Mungu, mfalme wa amani, Baba uishie milele, Mungu mwenye mamlaka. Ilikuwa ni asubuhi tu tukijifunza kwa habari ya jinsi ya kushinda vita vya maneno. Sisi ni wanadamu, hata sasa tunavyoongea Bwana, tuko ndani ya vita vya maneno. Labda wakati mwingine tulikuwa hatujajua namna gani ambavyo tunaweza tukashinda vita vya maneno. Kwa sababu umetufundisha Bwana na umetuwekea neno hili, tunaomba Bwana utupe kuweza kuyastahimili yote haya ambayo umeyasema siku ya leo. Tupe kunyamaza, tuondolee kulipa kisasi, tuondolee kusema sema ovyo ovyo, tupe kusikia lakini tusiwe wepesi wa kusema. Bwana tulinde, linda vinywa vyetu na ufahamu wetu, utashi na akili Bwana ukapate kwenda kuvilinda, ili Bwana tusije tukajikwaa katika ndimi zetu kwa sababu ya vita vinavyoibuka juu yetu. Adui zetu wote wanaotupiga vita tunawaombea neema Baba, tunawabariki sawasawa na neno lako, wabarikiwe na wafanikiwe kwa sababu hawajui lile wanalolifanya. Asante kwa sababu Bwana wewe ni mwingi wa fadhili na ni mwingi mwenye rehema. Tunawafunika katika utukufu wako.